إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenda waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa. Na mtu atakuwa na taqwa pindi atakapofanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha, na pindi atakapoepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza, na pindi atakapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Atakayekuwa na taqwa ameahidiwa mafanikio hapa duniani na pia kesho akhera. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha akatujalia tuweze kuiwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu tayari tushamaliza thuluthi yake, siku 10 imeenda, zimesalia siku 20. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibainisha kwamba siku hizi ni chache, zitakuwa ni yenye kwenda kwa haraka bila sisi hata kujua. Ayama ma'dudat. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifurahia pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, na alikuwa akieleza masahaba kwa nini alikuwa akifurahia mwezi mtukufu unapoingia. Qala sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadhan shahrun mubarak tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusaffadu fihi shayatin lillahi fihi layla khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurim. Alikuwa akiwabashiria na akiwaeleza, atakum Ramadhan, imewajieni nyinyi Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wa khairi, mwezi wa baraka. Kisha akisema tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo yote hufunguliwa, watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto hufungwa, watusaffadu fihi shayatin, na mashaitani hufungwa katika mwezi huu mtukufu, wakaachwa wadogo wadogo, wakubwa wote wakakusanywa wakafungwa. Watusaffadu fihi shayatin lillahi fihi laila, ndani ya huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ana usiku mmoja amechagua, khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yule ambaye atakayenyimwa na kukatazwa kunufaika na usiku huu wa khairi, basi atakuwa amekosa khairi kubwa sana. Ayuha alahibba, katika khutba yetu ya leo tutaangazia amali saba ambazo tutakana tufanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na amali hizi saba zikipatikana katika Ramadhani yako, basi utakuwa umenufaika na mwezi kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama vile alivyotufundisha Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amali ya kwanza ni kufunga, na si kufunga vile tunavyofikiria sisi, bali kufunga kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, watu wanapofunga wako katika sampuli mbili. Kuna saumu ambayo iko na upungufu na kuna saumu iliyokamilika kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Saumu naifunga yatakana iwe ni saumu iliyokamilika. Ayuha alahibba, fahamuni ya kwamba saumu hii unapotaka kuifunga ibada hii ya Ramadhan, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote kati yenu ambaye atakaiwahi na kuishuhudia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi aifunge mwezi huu. Na kuifunga mwezi huu, ukitaka kufunga kama alivyotaka Mwenyezi Mungu, lazima uwe na haya mambo mawili. Jambo la kwanza, ukitaka kufunga kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyokuwa akifunga Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa na nia iliyokuwa sawa. Qala sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga mwezi wa Ramadhan kwa nia hizi mbili kwa pamoja, imanan, kwamba hii na imani kwamba Allah ndo ameniamrisha. Sababu ya wewe kufunga na kuepukana na kula na kunywa na kustarehe na mke wako ni kwa sababu Allah amekuamrisha. Nia ya kwanza. Wahtisaba, na ukitafuta malipo na ujra kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, wala hujionyeshi, basi utasamehewa yale ambayo uliyofanya kabla Ramadhani. Ulama wakasema anayetaka kufunga Ramadhani, kila anapokuwa ni mwenye kufunga afunge kwa nia hizi mbili, imanan wa ihtisaban, imani kwamba ni Allah ndo ameniamrisha, wa ihtisaban, natarajia malipo na ujra kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotaka kufunga Ramadhani mwezi huu, kataka kufunga kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu na kama alivyofunga ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi usiwe ni mwenye kufunga kutokana na mambo matatu mengine yote wafanya. Wewe huli, hunywi, ustarehe na mke wako kuanzia alfajiri mpaka magharibi, lakini mengine yote hujafunga. Kusema uongo hujafunga, macho hayajafunga kutokana na haramu, ulimi haujafunga kutokana na uongo, mkono haujafunga kutokana na kushikana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajamruhusu, basi ujue kwamba somo yako ina upungufu. Bali Mwenyezi Mungu hapendi somo kama hii. Mtu ambaye yakula, mtu ambaye hali hanywi, hastarehe na mke wake, lakini macho yake hayajafunga kutokana na haramu, mdomo wake na ulimi wake haijafunga kutokana na kusema uongo, basi ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu hapendi somo kama hii. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yule mtu ambaye anayefunga kutokana na kula na kunywa na kustarehe na mke wake, lakini ulimi wake haijafunga kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu hajamruhusu, asema uongo, na juu yake akuwe ni mwenye kufanya biashara na kutafuta riziki kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu hajamruhusu, basi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yamuonya mtu kama huyu, amwambia falaysa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja na mja kama huyu, fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, aache kula na kunywa. Mwenyezi Mungu hamu yake si wewe uache kula na kunywa. Mwenyezi Mungu hamu yake ni ufunge kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Ndipo ulama wakasema katika amali bora uweze kufanya Ramadhani hii ni ufunge kama alivyotaka Allah jalla fi ula, na ufunge kama alivyofunga al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hii ndio ibada ya kwanza na amali ya kwanza kuifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amali ya pili, kwa mtu yeyote ambaye angetaka anufaike na Ramadhani kama alivyokuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika ya pili katika hizi amali saba ni kwamba awe ni mwenye kuswali swala za usiku kwa nia ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu. Ayuha ahibba, katika mambo ambayo ilitufurahisha Ramadhani ni pindi tulipoona kwamba misikiti yamejaa Lakini inapofika katikati ya Ramadhani watu wanakuwa na uvivu kuswali swala za usiku, na swala za usiku kuswali kwa pamoja ndiyo sunna ambayo tuliachiwa na Khulafa ar-Rashidin al-Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Iweje ya kwamba Ramadhani inapoanza siku tatu za kwanza watu unakuwa ni mwenye kukosa nafasi katika msikiti kwa swala za usiku, lakini kisha ikiingia siku 10 ya pili waona kwamba watu wanaanza kuwa wavivu, kisha baadaye 10 ya mwisho wanaanza kuja. La, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hata ametufundisha kwamba tuwe ni wenye kuswali Ramadhani yote. Man qama Ramadhan, laysa man qama laylatan min Ramadhan, anayeswali Ramadhani. Ulama wakasema katika hadithi hii Ar-Rasul ametoa bishara, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anayeswali usiku za Ramadhani, si kila usiku moja, Ramadhani yote, imanan wa ihtisaba, akiwa na nia hizi mbili, imani kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu ndo alilolitaka, nafanya hivi kwa sababu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, wa ihtisaba, na nastahimilia japokuwa nilikuwa na siku nzito, lakini naenda kuswali hivyo hivyo, japokuwa nilikuwa na program nyingi na swali hivyo hivyo, japokuwa nimechoka, lakini naenda kuswali hivyo hivyo. Wafanya hivyo kwa sababu watafuta malipo kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah anamsamehea yote yalikuwa kabla Ramadhani. Ayuha alahibba, jueni ya kwamba kuswali swala za usiku ina khairi kubwa nje ya Ramadhani. Je, ikikuwa ndani ya Ramadhani itakuwaje? Wallahi malipo ni makubwa. Unaposwali swala za usiku nje ya Ramadhani kuna khairi nyingi wapata. Miongoni mwao asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, alaykum biqiyamil layl, alaykum biqiyamil layl, alaykum biqiyamil layl, fa innahu da'bu as-salihin man kana qablakum wa qurbatun ila rabbikum wa takfirun lisayyiati wa manhatun 'anil ithmi wa matradatun lid-da'i 'anil jasad. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam awaambia waumini nje ya Ramadhani, alaykum biqiyamil layl, shikamaneni na swala za usiku. Alaykum biqiyamil layl, shikamaneni na swala za usiku. Fa innahu da'bu salihin man kana qablakum, hii ndio mwenendo ya waja wema wa Allah. Waja wema wa Allah si wenye kuswali swala tano faradhi peke yake, lakini usiku wanainuka wakati hakuna mtu anayemuona. Da'bu salihin, hii ndio mwenendo ya waja wema wa Allah. Ukitaka kuwa katika salihin, swali swala za usiku nje ya Ramadhani. Fa innahu da'bu salihin man kana qablakum wa qurbatun ila rabbikum, na inakuwa sababu ya wewe kuwa karibu na Allah, wa kuwa karibu na Allah. Wa qurbatun ila rabbikum wa takfirun lisayiat, na ni sababu ya kufutiwa madhambi zako. Wa manhatun 'anil ithm, swala za usiku zitakuzuia ushindwe kufanya madhambi. Wewe wataka kuwa mja mwema wa Allah, kuna mambo umeshindwa kuyaacha, kila ukijaribu kuacha uona umerudi, kila ukisema hii dhambi sirudi tena, wajiona umerudia tena. Ar-Rasul akwambia manhatun 'anil ithmi, swala za usiku Mwenyezi Mungu ataijalia kwamba itakuzuia ushindwe kumkosea Mwenyezi Mungu na kufanya madhambi. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wa mataradatu wa takfiru lisayiat, ni sababu ya kufutia madhambi. Wa mataradatu liddai anil jasad, ni sababu ya kufukuza maradhi kutoka mwili wako. Umeambia una kansa, una balaa, amka usiku, katika sababu ya Allah kukupatia afya na kutoa sumu kutoka mwili wako ni kuswali usiku. Bali yafukuza matarada, yafukuza mataradatu liddai anil jasad. Ayuha alahibba, hii ndio khairi wapata ukiswali usiku nje ya Ramadhani. Je, ukiswali ndani ya Ramadhani kuna khairi gani wapata? Kuna mangapi yapata? Bali itafute usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitafuta kwa wingi na alikuwa akikaa msikitini na hatoki kumi ya mwisho kuitafuta Lailatul Qadr. Na mwenye kuswali Lailatul Qadr, man qama Lailatul Qadr, alainuka na kuswali Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba, kwa nia kwamba amri hii Allah ameniamrisha, wa ihtisaban, natafuta ujira kutoka Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Usiku wa Lailatul Qadr usikose kuswali, isikupite kumi ya mwisho.
Itafute kila siku katika kumi hizi kama alivyokuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa khairi, usiku ambapo khairu min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Usiku ambao unaposwali Mwenyezi Mungu hugawanya khairi katika usiku huu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza juu ya Qur'ani imeshukishwa katika usiku huu, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu hutoa mipango ya mwaka mzima. Malakal Maut akapewa list ya wanaokufa mwaka unaokuja. Mikail akapewa listi ya wale ambao sehemu gani kushukisha mvua. Bali asema Abdullah ibn Abbas, mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ibn ammi Rasulillah wa habru al-Quran wa turjuman al-Quran wa habru al-umma wa turjuman al-Quran. Asema Ibn Abbas, mpaka katika usiku huu Mwenyezi Mungu huchagua Lailatul Qadr ni nani atakayeenda haji mwaka huo. Kwa nini ulale usiku huu? Kwa nini upitwe? Kwa nini upitwe na khairi ambayo Mwenyezi Mungu hugawanya? Waamka usiku huo na ukimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabb, khairi uliyokadaria mwaka huu na mimi nijalie nipate fungu langu, mitihani uliyoshukisha nilinde nayo kutoka balaa inayoshuka. Man qama lailatul qadr. Ayuha alahibba, kuamka swala za usiku na kuswali kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam ni ya pili katika ibada saba utakana ufanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada ya tatu ni kutoa sadaka, na sadaka huja katika njia nyingi. Minha it'amu ta'am, kulisha watu. Minha iftaru saimin, man fattara saiman, miongoni mwao ni mtu kufuturisha watu waliofunga. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man fattara saiman, yoyote ambaye atakayemfuturisha mtu aliyefunga, ukawa ukamwita, ukampa tendo, ukampa maji, ukamkaribisha nyumbani, mtu amesilimu, hana familia, hana mtu, ukamwambia la, mimi ndo familia yako, Ramadhani hii waja kufuturu kwangu, ukamfuturisha Ramadhani. Hata kama mtu ana uwezo ukamwambia karibu, ukakaribisha familia yako. Man fattara saiman, haijalishi awe ni tajiri awe ni maskini, haijalishi awe ni karibu au baid, awe ni mtu mbali awe mtu wa karibu, umemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu ajr, ana thawabu ya mtu aliyefunga bila yule kupungukiwa. Kuna watu wajanja, kuna watu werevu, Ramadhani hawafungi siku 30, Ramadhani wanafunga siku 300. Kivipi? Ana saumu yake na yafuturisha watu 10, anakuwa ni mwenye kufunga siku 300, wala hakuwa ni mwenye kufunga siku 30. Mu'min, almu'minu kayyisul fatin, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mu'min ni mtu ana akili, mwerevu, yajua njia ya kuchuma khairi. Katika njia ya kuchuma khairi ni kutoa sadaka na kufuturisha watu. Kando na kufuturisha watu, kukidhi haja za watu na kuwasaidia watu na kuwalisha na kuwavisha na kuwafanyia na kuwapatia infaq ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu yapenda, bali ndiyo amala alikuwa akifanya ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu aliyeumbwa katika dunia hii alikuwa mkarimu kuliko ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana ajwad an-nas, alikuwa ndo mtu mkarimu, mkono wake ulikuwa wazi. Kana yunfiq kalladhi la yakhsha al-faqa, alikuwa akitoa mali kana kwamba haogopi umaskini wala ufakiri. Hivi ndio alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini inapokuja Ramadhani, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan hina yalqa Jibril. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ukarimu wake na mikono yake ilivyokuwa wazi ilikuwa zaidi ndani ya Ramadhani pindi alipokuwa akikutana na Jibril alayhi salam. Ayuha alahibba, jueni ya kwamba katika khairi kubwa utakalo ufanye Ramadhani hii ni utoe sadaka kwa wingi. Kama wewe ni mtu mkarimu ama wewe una tabia kutoa sadaka, basi sadaka yako iwe zaidi katika mwezi wa Ramadhani, na hivi ndio alivyotufundisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hii ni amali ya tatu, as-sadaqa. Amali ya nne, kathratu tilawati al-Qur'ani wa dhikr, ni kuisoma Qur'ani kwa wingi na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa sababu ni mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala ameishukisha Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, Mwenyezi Mungu asema nimeishukisha katika usiku wa khairi.
Na usiku huu wa kheri ni usiku wa Lailatul Qadr ambao hupatikana Ramadhani. Mwenyezi Mungu asema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, nimeishukisha hii Qur'an katika Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi huu wa Ramadhani imeshukishwa Qur'ani. Na kwa taarifa yako, si Qur'ani peke yake ilishukishwa katika mwezi wa Ramadhani. Ulama wanasema, akiwemo baadhi ya masahaba, vitabu vyote tukufu zimeshukishwa katika Ramadhani. Qur'ani imeshukishwa katika usiku wa Lailatul Qadr Ramadhani. Taurat imeshukishwa katika usiku wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Injili aliyopewa Musa alayhi salam imeshukishwa katika Ramadhani. Taurat aliyopewa Musa alayhi salam imeshukishwa katika Ramadhani. Daud aliyopewa Zaburi aliyopewa Daud alayhi salam imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suhufi aliyopewa Ibrahim imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha alahibba, ni mwezi ya kupatia muda kitabu cha Mwenyezi Mungu. Imeisha siku 10. Je, ushamaliza kusoma Qur'ani? Siku 10 imeisha tayari. Je, umesoma juzu ngapi? Umeipatia muda mwezi wa Qur'ani, kitabu cha Qur'ani? Mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameridhia kwamba mwezi huu ndo vitabu vyote vitukufu, Al-Qur'an wat-Taurat wal-Injil waz-Zabur wa suhufi Ibrahim, zote zimeshukishwa katika mwezi huu. Ni mwezi wa kuisoma Qur'ani. Na kama hujui kusoma Qur'ani, basi weka katika mikakati yako kwamba utaanza kuisoma Qur'ani na ujifundishe. Huwezi sikiza kila fursa unayopata, kila dakika unayopata niipatie Qur'ani. Ya wasoma ya wasikiza, ya taqra au tasma au tastami, imma wakuwa ni mwenye kuisoma ama ni mwenye kusikiza. Mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani, si mwezi wa gumzo, na ni mwezi wa kuleta dhikri kwa wingi, kwa sababu mwezi huu ndio alikuwa akishuka Jibril alayhi salam kwa ajili ya kuisoma Qur'ani pamoja na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyotaja Ibn Abbas, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqa Jibril, alikuwa akikutana na Jibril katika kila usiku wa Ramadhani. Kama vile sisi tunavyoswali tarawih, Ar-Rasul alikuwa akipata mgeni naye ni Jibril alayhi salam siku 30 yote, kisha wakisoma Qur'ani pamoja. Na hii ilikuwa hasa katika Ramadhani baina ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam na Jibril ambaye ametumwa na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Jibril, shuka nenda kasome Qur'ani na mtume wangu. Jiulize, umesoma Qur'ani? Jiulize, umewahi kukaa na watoto wako ukasoma Qur'ani na familia yako kama alivyokuwa akifanya Jibril na Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aina anta min alquran, uko wapi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Je, kuna maneno mazuri matamu waweza kupata kuliko maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wal Qur'anu kalam Allah, Qur'ani ni maneno Mwenyezi Mungu ameyazungumza. Ndio maana shetani na majini hawezi kustahimilia mahali Qur'ani inaposomwa, bali inaposomwa Qur'ani Suratul Baqara peke yake katika nyumba, shetani hawezi kuja. Mwenye kuisoma si mwenye kuwasha tepu. Suratul Baqara sura 114, moja peke yake inakuwa sababu ya kubadilisha maisha yako. Qala sallallahu alayhi wasallam an fadli Suratul Baqara, qala sallallahu alayhi wasallam juu ya Suratul Baqara, inna akhdhaha baraka wa tarkuha hasra wa la tastati'uha al-batala. Mwenye kuichukua Suratul Baqara akaisoma akaizingatia akaifanyia amal, italeta baraka kwake, nyumbani kwake, maishani mwake, watoto wake, familia yake, kazini kwake. Watarkuha hasra, na mwenye kuachana na Suratul Baqara ni majuto kwake, kwa sababu kuna mambo yatakayompata. Lau angesoma Suratul Baqara ingekuwa ni hijab, hayangempata. Watarkuha hasra, na mwenye kuacha ni majuto kwake. Wala tastati'uha albatala, na katika khairi ya Suratul Baqara ni kwamba wale wenye kufanya sihri na uchawi na uganga hawawezi kukaribia wala kupenetrate mahali Baqara imesomwa. Hadha Suratul Baqara faqat, hii ni mwenye kusoma Suratul Baqara, fakaifa mwenye kuisoma Qur'ani? Ayuha alahibba, katika amali ambayo tutakana tufanye katika mwezi huu wa Ramadhani, kando na kufunga, kando na kuswali, kando na kutoa sadaka, kando na kushikamana na Qur'ani na dhikri kwa wingi, Amali ya tano ambayo ni bora, lazima ni katika amali bora utakana tufanye, ni mtu kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Makkah al-Haram, aenda katekeleza ibada ya umra. Je, mwajua ya kwamba mwenye kuikusudia umra akaikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu, umra ni haji saghir, ni haji ndogo, alhaji al-asghar iliyokuwa ndogo. Mwenye kuikusudia umra katika Ramadhani ana thawabu kubwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, al-umratu fi Ramadhani ta'dilu hajjatu ma'i. Allahu akbar. Al-umratu fi Ramadhan ta'dilu hajjatu ma'i. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, mwenye kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu na kufanya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ta'dilu hajjata ma'i, ni mfano wa mtu aliyefanya haji pamoja na mimi thawabu yake. Ayuha alahibba, wafanya haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith thabit fi sahih al-Bukhari wa sahih Muslim, hadith sahih muttafaqun alayhi, sikuwa na shaka. Ayuha alahibba, kama Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, kama Mwenyezi Mungu amekupa namna kufanya umra is only 2 hours. Una uwezo lakini hali hairuhusu, haidhuru. Toka Ijumaa usiku, Jumatatu urudi, nenda ukakae siku moja Maka ukafanya umra 2 hours, come back. Ikiwezekana nenda ziara fi masjidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rudi. Huwezi fanya umra urudi. Qala sallallahu alayhi wasallam, al-umratu fi Ramadhan ta'dilu hajjatu ma'i, mwenye kufanya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni mfano wa mtu aliye thawabu anayopata ni mtu aliyefanya haji pamoja na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Waweze kufanya umra wakati wowote, lakini hakuna wakati bora kama Ramadhani, na ni mwezi wa kheri. Amali ya sita kabla sijataja ya saba ambayo tutakana tufanye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, al-i'tikaf. Al-i'tikaf na i'tikaf, ulama wanasema al-i'tikaf huwa luzumu al-masjid lit-ta'a, ni mtu kulazimu msikiti kwa ajili ya kufanya taa. Kuna watu huingia msikitini wakalala 10 ya mwisho, na hivi ndio alivyofanya Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, idha dakhala al-ashr kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr ahya layla wa ayqadha ahla wa shadda mi'zarah. Inapoingia 10 ya mwisho, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihuisha usiku mzima. Haipendekezwi mtu kufanya ibada bila kulala, bila kupumzika kidogo, isipokuwa 10 ya mwisho ya Ramadhani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilazimu msikiti 10 ya mwisho, na alikuwa kuanzia Isha mpaka fajri halali yuko ni mwenye kuhuisha. Na hii ibada si kila mmoja aweza kufanya. Ahya laila, na utaweza kuhuisha usiku ikiwa utakuwa ni mwenye kupumzika mchana. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr ahya laila, alikuwa akihuisha usiku mzima bila kulala. Kisha salawatu rabbi wa salamu alayhi wa aiqadha ahla, alikuwa akiamsha wake zake usiku akiwaambia amkeni muswali, watoto wake Fatima, Zainab, amkeni muswali katika 10 hii ya mwisho. Alikuwa hatafuti janna peke yake, bali yeye pamoja na familia yake na umma wake, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kando na hayo, washadda mizara, alikuwa kibana kikoi chake cha chini ama nguo yake ya chini. Ulama wasema ina maana mbili. Alikuwa kijibana bimaana amejifunga, hastarehi na wake zake, hafanyi starehe na wake zake katika 10 ya mwisho wa Ramadhani. 10 ya mwisho wa Ramadhani hafanyi starehe na wake zake, yuko msikitini afanya ibada. Maana ya pili, alikuwa kibana ili isianguke, kwa sababu ikiwa umevaa kikoi na unataka kubeba mzigo, mwanzo ile kikoi utaibana vizuri. Ayuha alahibba, 10 hizi za mwisho si 10 za kustarehe na mambo ya kidunia na ladhati, ni siku za kutafuta Lailatul Qadr. Na hivi ndio alivyokuwa akifanya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na itikafu hii ni bora ipatikane katika 10 ya mwisho. Na kama wewe ni mfanyakazi, haidhuru uombe leave katika 10 zako za mwisho, uingie ndani ya nyumba ya Allah ufanye ibada, ulizia leave yako ili utafute Lailatul Qadr. Na luzumu almasjidi litaa, kulazimu msikiti kwa ajili ya taa, kwa ajili ya kufanya ibada, Na taa ni Qur'ani na dhikr na tilawat al-Qur'ani wal qiyam na kufanya khairi na salawat. Ayuha al-ahibba, si mtu kutafuta itikafu ili kuja kulala msikitini peke yake. Kuna watu hufanya ibada hii, lakini shetani huwachezea, ikawa ndo wakati wa kulala na kupiga gumzo na kuwa ni mwenye kusengenya. Wewe umejikata kutokana na watu ili umwelekee Mwenyezi Mungu. Hata pia simu yako izime, washa kwa dharura, kumjulia hali mzazi na kujulia hali familia. Kazi ushafunga, zima simu. Hizi ni ibada sita katika ibada saba ambazo tutakana tufanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Ikhwani fillah, tumeeleza ya kwamba kuna amali saba muhimu kuifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukaeleza juu ya saumu vile unapotakana uifunge, na qiyam, swala za usiku, na hasatan Lailatul Qadr. Tukazungumza juu ya infaq as-sadaqa, tukazungumza juu ya kusoma Qur'ani kwa wingi, tukawa ni mwenye kuzungumzia juu ya ibada ya umra, kadhalika tukaangazia juu ya ibada ya itikaf. Ibada ambayo ya sita, ya saba ya mwisho nitakayotajia, ambayo lazima ipatikane kwa wingi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni ibada ya dua kwa wingi. Mwezi huu ni mwezi wa dua. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ewe mtume wangu, waja wangu wakikuuliza niko wapi mimi pindi wanaponiomba, waambie fa inni, kwa hakika mimi niko nao, karibu, karibu na wao, ujibu najibu da'watu, dua wanayoomba. Katika hali kama hii, lazima mu'min awe na mambo ambayo atakapomuomba Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani. Na katika jambo la msingi la dharura ya kumwomba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi zako, kwa sababu usiposamehewa madhambi zako utaangamia duniani na utaangamia akhera. Jambo la msingi latakana likushughulisha akili yako Ramadhani katika dua. Usiombe kazi kwa wingi au contract kwa wingi, hiyo omba, lakini zaidi iwe ni kuomba msamaha na kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, akasema, ya Rasul Allah, araaita in kanat al-layla laylatul qadri ma aqul au madha aqul? Akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikiwa leo naona signs, naona ishara kwamba leo yaweza kuwa Lailatul Qadr, madha aqul, niseme nini? Qala quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Dua kwa wingi, na nyingi katika dua zako hiyo inazunguka katika kusamehewa madhambi zako kwa njia yoyote. Allahumma ighfirli, rabbi ighfirli wa liwalidayya. Uwe ni mwenye kuomba rabbi ighfirli wa lijamii almuslimin wal muslimat alahya minhum wal amwat Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Your main dua iwe inazunguka katika kuomba msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani ikiisha na hujasamehewa madhambi yako, uko katika hatari kubwa sana. Mwajua hadithi mashhur almaruf kwamba Rasul alipanda mimbar akasema amin, salawatu rabbi wasalamu alayhi, akasema amin, akasema amin. Akaulizwa, tumekuona leo umefanya jambo tofauti na vile tunavyojua kawaida yako unapopanda mimbar. Akasema naam, atani Jibril, Jibril amenikujia. Akasema baadahu Allah, awe mbali, awe mbali na rahma za Mwenyezi Mungu. Man adraka Ramadhan thumma lam yughfar lah, yule ambaye alibahatika kuwahi Ramadhan kisha Ramadhani kaisha na hajasamehewa madhambi yake, ana laana ya Allah na ana laana ya Jibril na ana laana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Waislamu Ramadhani inapoisha Wamelaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakupata kutumia Ramadhani vizuri wapate kusamehewa madhambi zao. Hammuka al-akbar, hamu yako kubwa zaidi katika Ramadhani iwe ni kutamani kusamehewa madhambi zako. Si Ramadhani bali hata nje ya Ramadhani, kwa sababu hakuna adui mkubwa katika maisha yako duniani na akhera kama madhambi zako. Na madhambi ni nini? Ni mawili. Madhambi uliyofanya ni mbili tu. Kuna kitu Allah amekuambia ufanye ukakataa kufanya. Allah amekuambia uswali ukakataa kuswali. Au kuna jambo Allah amekukataza ufanye ukafanya. Mwenyezi Mungu amekukataza usiseme uongo ukasema uongo. Madhambi yote yanarudia katika mambo haya mawili, kwa sababu mpaka umuudhi Mwenyezi Mungu ni moja katika haya mawili. Imma Mwenyezi Mungu amekwambia ufanye jambo ukakataa, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza usifanye kitu ukafanya. Mwenyezi Mungu uhusiano wetu na yeye yamejengeka katika misingi haya mawili. Mwenyezi Mungu haangalii rangi zetu, haangalii mifuko yetu, haangalii nasaba yetu, haangalii haya yote. Haya yote hayana maana kwa Mwenyezi Mungu. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah akasema ni amali zenu ndo nitakaoangalia. Na amali zetu ziwe yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye, tufanye. Yale ametukataza tuepukane naye, tuepukane naye. Ikiwa imekuwa ni tofauti na hivyo, tuombe msamaha, kwa sababu sote tumkosea Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, mtu aliyekuwa na akili katika Ramadhani hii atahakikisha kufanya vitendo ambavyo zitapelekea yeye kusamehewa madhambi, na atakuwa ni mwenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kwa sababu usiku wa Lailatul Qadr Ar-Rasul alipoulizwa niombe dua gani, Aisha mwambia hakikisha umuombe Mwenyezi Mungu ya kwamba akusamehe na akufutie madhambi. Kando na kukufutia, kuna kusamehewa maghfira na kuna kufutiwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amfundisha Aisha afu, afu bimaana mahu, kuifuta, bimaana ile dhambi uliyofanya katika rekodi yako waweza kusamehewa, lakini imebakia katika rekodi, utaulizwa siku ya Kiyama. Lakini kile unapomwomba afu, maana ni kwamba umefanya na ifutwe, isibakie katika rekodi yako. Bali ulama wanasema Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, ukisimama mbele yake siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atajalia imefutwa kwa rekodi, na wewe pia katika akili yako imefutwa, ili usione haya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Wahadha min karamillah. Hii ni ukarimu wa Allah. Ukarimu wake ni kwamba hii dua unayoomba, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola, wapenda kufutia watu, nami nifutie. Mwenyezi Mungu atafuta katika rekodi yako, bali atafuta katika akili yako, ili siku ukisimama mbele yake wakumbuka mambo uliyofanya, kwa sababu imefutwa, ni uwizi, ni zina, ni balaa, ukumbuki, ili usione haya mbele yake. Na huu ndo Allah, huu ndo Allah. Mwenyezi Mungu hamu yake si kutuingiza motoni. Mwenyezi Mungu atuuliza sisi katika Qur'an, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Mwenyezi Mungu auliza katika Suratu Nisa, ma yaf'alu Allah, nina haja gani na nyinyi, ina faida gani kwangu mimi kuwaingiza motoni ikiwa mtanishukuru na kuniamini? What will I benefit? Wallahi Mwenyezi Mungu atupenda, ndipo akatuletea Ramadhani tupate kusamehewa, na ndiyo Mwenyezi Mungu akaleta fursa sisi kufutiwa madhambi. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.